Asalamu alaikum mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, karibu sana. Tuyazungumze ya kimichezo kama ilivyo ada kwetu Mpenja TV kila siku mpya tunabarikiwa pumzi na Mwenyezi Mungu. Kazi yetu ni kukuletea zile taarifa za kimichezo ambazo huwa unatamani kusikia. Leo majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kiko Saudi Arabia kule kupiga mchezo wa kirafiki dhidi ya Sudan, mchezo ambao Watanzania wengi wanatamani kuona kikosi kipo kwenye hali gani kuelekea michuano mbalimbali ambayo timu ya taifa inakwenda kushiriki kwa hivi karibuni. Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba, hii ni Mpenja TV. Nazungumza na Michael Hyera kupata tathmini ya kinifu na ya kiufundi kwenye kile ambacho anaweza kutueleza ukubwa na wenye hadhi ya kimataifa. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Vunja Bei ambao hawa ni wauzaji wa nguo, viatu, jezi za Simba, Young Africans, Singida Big Stars na Mungo FC Southern Killers pia zinapatikana kwao. Pasina kuwasahau Achimone Safari, wataalamu wa safari za ardhini, Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kwenda Dar es Salaam kwa uaminifu mkubwa sana. Fika Mabibo kwa ajili ya kupata huduma zao bora kweli kweli. Niko na Michael Hyera kutoka Azam TV na UFM, tunazungumza naye hapa vingi ambavyo natamani kusikia. Michael,
Niambie.
assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Kwema.
Shwari.
Kaifa sha?
Ah, usiendelee sana bwana, wewe utakunitingisha, tuendelee.
Au nakuchanganya?
Unanichanganya. Utasababisha vitu vyote vya shwa.
Ipotee.
Tuendelee tu mzee wangu. Mimi niko salama.
Sawa sawa.
Niko munawari.
Tunaona kama wiki hivi, sio wiki mbili, mwezi.
Mwezi hujafika.
Haraka haraka wiki mbili imefika.
Wiki mbili, wiki mbili zimepita.
Mihangaiko inakwenda.
Mihangaiko.
Iko sawa? Ama uhangaiki. Ah, mihangaiko na maisha, yani mapambano. Sasa umecheka.
Fresh mwanangu. Mihangaiko iko vizuri.
Umejipata.
Niko vizuri mwanangu. Tunamshukuru Mungu. Fresh, niambie.
Sawa sawa.
Tuendelee.
Leo kikosi cha Stars kipo uwanjani. Kabla ya hilo kwanza kuna kitu nataka nikuulize kimoja. Utanisaidia. Sisi wote ndio na michezo. Mchezo wa mpira wa miguu ni kazi yetu. Tunafuatilia sana. Shika hivi. Lakini nje ya mpira wa miguu tunafuatilia pia michezo mingine, si ndio? Shika hivi. Shika hivi. Nakuja. Hapo hapo.
Sasa mchezo gani unataka kuleta?
Nakuja usiogope.
Kuna watu wanataka kuleta michezo ya ajabu kati sisi tunaongelea football.
Unaona hii? Acha nikushikie. Umeona huu? Huu ni mchezo. Haya, muonyesha pale kwenye kamera watu waone.
Baba naona namba 1 mpaka 9.
Unaona namba.
9 mpaka 1.
Haya. Haya, mimi nitajie jina la huu mchezo. Alafu ile 5,000 yetu ipo.
Sijui. Ah, labda iongezeke.
10,000 yetu ipo.
10,000 bado.
Sema jina.
Sijui.
Hujui basi tumeikosa. Shika nirudishe. Tumeikosa. Cuba.
10,000 ya moto.
Akili kubwa kama nyumba.
Kwa 10,000 nimeikosa.
Umekosa. Umekosa.
Huu mchezo sio hivi namba, si zipo 9 pale, mimi naona namba.
Vinamba nini? Vinamba nini?
Hapo amechoma kuchoma.
Ushaikosa.
Inawezekana kama unafanana na darts.
Na nini?
Unafanana na darts.
Ushaikosa. Michael, sawa.
Ila simu yangu utanipa. Tuendelee.
Tuzungumze kuhusu mchezo wa kirafiki. Stars wanaingia uwanjani leo dhidi ya Sudan. Sudan dhidi ya Stars. Mchezo ambao kila Mtanzania anatamani kuona nini ambacho timu ya taifa itakwenda kukionyesha. Ukiangalia kwa kikosi ambacho kimeitwa, tunakwenda kupata mchezo wa aina gani ukiangalia kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja?
Yes, kwanza ni vizuri kuwa na hizi mechi za kimataifa za kirafiki katika kipindi hiki ambacho kuna FIFA break na inawezekana kuna mataifa mengine ambayo hayapati hiyo fursa ya kucheza hizi mechi, lakini sisi tumepata mechi moja ambayo tunaweza kucheza dhidi ya Sudan. Na kwangu nafikiri ni mechi ambayo ni muhimu zaidi kwetu kuweza kucheza katika kipindi hiki ili kuweza kuona kwamba kile ambacho mwalimu Amrouche anajaribu kutengeneza kwenye timu kinaweza kuwa na mafanikio kwa kiasi gani. This time around tunazungumza Tanzania ambayo kwenye huu ukanda wetu wa CECAFA ndio wawakilishi kwenye michuano ya AFCON. Lakini Sudani wao hawakupata hiyo nafasi ya kuqualify kwenda kwenye michuano ya AFCON. Lakini haitunyimi sisi nafasi ya kucheza nao mechi ya kirafiki kwa sababu ya hiyo nafasi ambayo sisi tunayo kwenye AFCON na wao kuikosa hiyo nafasi. Mechi za kirafiki mara nyingi zinakuwa na vitu vingi ambavyo mwalimu anaviangalia. Sio tu matokeo. Yaani matokeo ni kitu ambacho kwa mwalimu wa mpira miguu inaweza ikawa kama ni kitu cha tatu yeye kuweza kukitizama. Kitu cha kwanza ambacho anaweza kiangalia ni jinsi ambavyo timu yake inapokea maelekezo kutoka kwake, kile ambacho yeye anakihitaji kwenye timu. Kama anaweza akawa na testi eneo la ushambuliaji, anaweza akapata majibu sahihi. Kama ana testi eneo la kiungo, anaweza akapata majibu sahihi. Kama ana testi eneo la kiuzuiaji, anaweza kupata majibu sahihi. Na kama ana style of play ya team, anaweza akapata majibu kwa usahihi zaidi. Hiyo ndio faida ya kucheza hizi mechi za kirafiki ambazo mwalimu anaweza akawa anazipata. Lakini mwalimu pia anaweza akatumia hizi mechi za kirafiki kuona kama aina wachezaji ambao anawaita kwenye national team wanaendana na kile ambacho anakihitaji kwenye uchezaji wake ama la. Kwa hivyo ni vitu ambavyo mwalimu anaviangalia kabla ya kwenda kuangalia haya matokeo. Matokeo ni kitu ambacho mashabiki wao wanatamani kukiona. Yaani mashabiki wa Taifa Stars kwa namna yote ambavyo itakuwa wanatamani pale ubao usome Sudan 0 Tanzania 3 au 4.
Au tuseme Sudan 0 Tanzania namba
Namba inasoma namba nyingine, yes, inasoma kule, lakini iwe ni ndogo kuliko namba ya Sudani ambayo wanaipata.
ya kuanzia moja.
Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo vinakuwa ni vya tofauti hapa kati ya mtazamo wa kiufundi kwa mwalimu pamoja na benchi la ufundi, lakini pia mtazamo wa mashabiki ambao wanabakia kwamba wao ni result oriented. Tunataka matokeo tu, ndicho kitu ambacho mashabiki huwa wanakihitaji. Kwa hiyo ninachofikiri ni kwamba mwalimu wa Taifa Stars Adel Amrouche anajaribu kuona jinsi gani ambavyo anaweza akaendelea kuitengeneza timu yake kiushindani. Anajaribu kuitengeneza timu yake kwa staili ambayo yeye anaona inaweza ikanafaa. Anajaribu kuitengeneza timu yake na wachezaji kuelewa kile ambacho mwalimu anakihitaji ili mwisho wa siku anavyokwenda kwenye mashindano makubwa ya AFCON, anavyokwenda kwenye qualification za CHAN, anavyokwenda kwenye qualification za World Cup, ajue kwamba nina wachezaji wa aina gani na naweza nikatumia kwa namna gani ili niweze kuachieve kile ambacho kama mwalimu anakihitaji. Kwa sababu hata yeye mwenyewe licha kwamba atakuwa anajaribu vitu vyote hivyo, kitu ambacho anatakiwa kukumbuka kwamba judgment yake itakuwa ni kwenye result. Yaani kwa namna yote ambavyo itakuwa, unaweza ukaja kwenye timu tukafurahia kwamba huyu mwalimu aliyekuja anapiga pasi nyingi sana, au huyu mwalimu aliyekuja ana defense mechanism nzuri sana, yani njia zake za kuzuia ni nzuri sana, lakini kadiri ya muda unavyozidi kwenda unatakiwa so balance hichi ambacho unakitaka wewe kama mwalimu na kwenye engo ya matokeo, kwa sababu ndo mpira miguu unavyoamliwa hapo. Kwa mimi nafikiri kwa mwalimu anaweza akawa na enjoy zaidi kupata hizi mechi za kirafiki, na kizuri ni kwamba tumepata mechi ya kirafiki nje ya Tanzania. Tunaenda kucheza Saudi Arabia, moja kati ya sehemu ambayo sasa hivi wamewekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye masuala ya football. Wao ukiwatajia football sasa hivi ni kama sehemu ambayo hata serikali imewekeza nguvu huko, ndio maana unaona kuna nguvu ambayo imewekeza hata kwa vilabu. Kuna zile vilabu almost 4 ambavyo hata nguvu zake za usajili pia serikali inahusika kwa kiasi kikubwa, wakiwa wanajenga project za baadaye ambazo zinaweza zikaenda kuwasaidia huko kwenye mipango ambayo wao wako nayo. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kwenda kucheza Saudi Arabia, sehemu ambayo unapata kwanza mazingira tofauti, unaenda kuiona ile ladha ya uwekezaji wa soka ambao wanaipata, wachezaji pia wanaenda kupata mazingira mengine tofauti kabisa na mazingira ambayo labda tungecheza mechi Sudan, so sasa hivi hatusingeweza kucheza kwa sababu ya machafuko, labda angechagua kwenda Algeria, wangechagua kwenda Morocco kama ambavyo alikuwa anatumia Al Hilal Omdurman, viwanja vya Morocco, ama wangechagua sehemu nyingine kwenda kucheza. Lakini tumeenda Saudi Arabia, nafikiri pia ni kitu kingine ambacho wachezaji watapata refreshment, lakini watapata muda mzuri wa kucheza soka kwenye eneo ambalo uwekezaji wake umekuwa kwenye kiwango kikubwa.
Sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo havijawahi kukauka kwa timu ya taifa ni maoni ya wanamichezo na Watanzania kuhusu wachezaji ambao huwa wanaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Yapo nazungumza mengi sana kumhusu Feisal Salum, umeyasikia pia, kila mtu anakuja na maoni yake, Yusuf Kagoma na wengine wengi ambao kwenye mchezo huu wa kirafiki hawajapata nafasi ya kushiriki na kikosi cha timu ya taifa. Baadhi ya wachezaji wenye kiwango kikubwa kwa wakati huu husika ambao wanafanya vizuri kutokuitwa inaweza ikaathiri timu ya taifa kwa namna moja au nyingine, au tuende na kile ambacho mwalimu Adel Amrouche anakiona kwake kimekuwa sahihi.
Hicho cha pili kizuri cha kwenda na kile ambacho mwalimu yeye anakitaka. Unajua call up ya timu ya taifa sio Tanzania tu, duniani utaita wachezaji wako 28. Kwa mfano sisi tumeita wachezaji 28, lakini bado kuna laments kwamba kwa nini fulani hajaitwa. Iko hivyo, dunia ndo iko hivyo, yani mpira wa miguu mara nyingi uko hivyo. Leo hii umeona yule Ali Maguire afanye vizuri, asipoitwa timu ya taifa yule England, kuna watu watalalamika kwa nini hali hajaitwa.
Tumemweka tayari ongezeke.
Wewe mwike tu, yani kuna watu wanahitaji. Hata pia kuna moja kati ya mfano mzuri sana ambao dunia inataka kubeba kuhusiana na kuitwa kwa Ronaldinho Gaucho kwenye World Cup ambayo Brazil alikuwa bingwa 2002. Ilikuwa ni Ronaldinho ambaye watu walikuwa hawaoni kama ni mtu wa national team. Lakini mwalimu akasema mimi naenda na huyu, nikienda nisiporudi na World Cup mniulize mimi. Ameenda Korea na Japan akafika finali akachukua ubingwa. Kwa hiyo unaweza kuona kuna vitu ambavyo kwenye national team yoyote mara nyingi inakuaga hivyo. Yaani sio Tanzania tu. Ni kama dunia yenyewe ndio inaishi hivyo. Yaani Call up yoyote ya timu ya taifa ikiitwa, kuna watu watalalamika tu. Juzi kati hapa Hugo Broos, kocha wa Afrika Kusini, alikoneta kikosi cha timu ya taifa. Ameita kikosi chake wachezaji wa Kaizer kwa wawili. Alafu kwenye mchujo wa mwisho akakata wote wale. Wakaambia wote hawafai kwenye timu yao. Watu wakasema yani imekuwaje Kaizer isitoe mchezaji kwenye national team? Yaani hawataji mchezaji kwanza. Anasema kwa nini Kaizer isiwe na mchezaji kwenye national team? Wachezaji wa national team wanatoka wapi? Kati Kaizer ni timu kubwa Afrika Kusini. Kwa watu wanaona basi akachukuliwa mchezaji kutoka pale akaingia Saleng akajumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo iko hivyo, sio Tanzania tu, ni duniani utaratibu uko hivyo. Kwa mimi kwangu kwa mwalimu naweza nikawa na mwelewa, kwa maana yeye anajaribu kuona wachezaji gani ambao anaweza kafaa, japo ukiangalia sasa kwa mfano wachezaji wawili ambao amewataja, Feisal Salum ni mchezaji ambaye ana namba nzuri sana sasa hivi. Namba kama ungesema tu judgment yake iende kwenye namba na performance, nafikiri Feisal kwenye mechi 5 za ligi kuu ambazo amecheza, amehusika kwenye magoli 4 ambayo amefunga. Sio haja assist, amefunga magoli 4 kwa namba zake kwenye nafasi ya namba 10. Ni mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo hilo ambalo anamjaji pia kwenye namba. Angekuwa anacheza chini kidogo ningesema tumjaji hata kwenye assist na au anacheza kwenye hilo eneo, lakini kwa since anacheza kwenye eneo ambalo ni la ushambuliaji, namba pia ni sehemu ya kile ambacho kinambeba yeye kuenda sehemu nyingine ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo nategemea kumuona kama angekuwepo, kwa sababu hizo namba zake ingekuwa perfect kwamba huyu ameitwa kwa sababu namba zake kwenye Premier League, ligi ambayo ni top level ya Tanzania, ameperform vizuri na ndiye mchezaji ambaye kwa Tanzania ukiangalia wachezaji wetu hawa wazawa kwenye namba zile za participation kwenye ligi, yeye ndo ana namba nzuri kuliko mchezaji mwingine yeyote. Kwa hiyo unategemea kumuona labda angekuwepo hapo. Yusuf Kagoma, unajua mara ya kwanza mimi wakati naangalia kile kikosi sikuzingatia sana jina la Yusuf. Jana nikapitia tena kile kikosi, Yusuf Kagoma simuoni.
Ayubu.
Nikastuka. Nikamuuliza ndugu yangu mmoja Musa Kawambo, mwenyekiti, hivi kikosi na mimi ndo nikamwambia hichi kikosi nikiona peke yangu au imekuwaje?
Mwenyekiti afu katibu.
Nikarudia tena 28 wale wote hayupo. Nikasema basi kocha ndo kaita. Lakini Yusuf ni mmoja kati ya wachezaji ambao mimi kwangu nafikiri alikuwa na yani national team player. Unajua kuna national team material players. Yusuf ni mmoja kati ya hao wachezaji. Mimi namuona kwangu kwa sababu ya hata pia aina ya uchezaji wa Adel Amrouche, kwa maana kama mwalimu ni mchezaji ambaye ni defensive sana. Unajua mimi kwangu nimejaribu kuangalia national team. Sisi timu yetu ya taifa sio timu ambayo tunaweza kufanikiwa kwa kuwa na wachezaji ambao ni ball players. Ball player unaelewa wale wachezaji ambao wanaenjoy sana kucheza mpira.
Wanao.
Wanao, yani yule mchezaji ambaye uwanjani yeye anaweza akapokea pasi una enjoy anavyocheza nini, ndio hao kina Chama sijui kuna Lalibwalia kwa mfano, kina School. Yani sio wachezaji ambao si national team yetu inahitaji sana. Sio wachezaji wetu wa timu ya taifa mzee. Ni wale wachezaji ambao juhudi. Unaona kama Kibu alivyong'aa kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Algeria.
Wanalazimisha jambo litokee.
Yaani sisi ndio wale watu wale. Sasa ukimwangalia Yusuf Kagoma ni defensive player. Yaani mchezaji ambaye unasema kwenye mifumo ambayo mara nyingi sisi tumefanikiwa, wale ndio aina ya wachezaji ambao wanatakiwa kwenda nao. Lakini nilivyorudi pia kwenye kikosi nikamuona Majogoro, nikasema inawezekana ameachwa huyu kwa sababu Baraka Gama Majogoro amekiwasha South Africa. Kwa hiyo nikawa nimeona okay, inawezekana mwalimu sasa ndo hapo anasema ehe, mwalimu kafanya kazi yake kwa jicho ambalo yeye analiona kwamba na Yusuf Kagoma nina Baraka Gamba Majogoro, who is the best?
Amechagua mmoja.
Yaani hapa natakiwa nichukue mmoja tu kati ya Kagoma ama Baraka Gamba Majogoro, akaenda na Baraka Gamba Majogoro. Na nimekuambia hivi kuhusiana na system ya defensive mechanism au defensive system kwa sababu unakumbuka 2019 Taifa Stars ilifuzu AFCON. Mwalimu alikuwa ni Emmanuel Amunike. Wachezaji ambao walikuwa wanaitwa yeye walikuwa wanang'aa. Kina Gadiel.
Yeah.
Gadiel alikuwa mtu, yani mwalimu akipanga kikosi hata akiamka tu usiku panga kikosi.
Gadiel Michael.
Fullback Zimbwe.
Kamba ndefu.
Kwa nini? Ndo sisi ndo yani sisi ndo mpira wetu.
Chaguo la mwalimu.
Yani sisi ndo tuko, yani tukicheza vile tuliqualify kwenye zile finali za AFCON kwa sababu ya aina hiyo ya uchezaji. Yani kuna wachezaji ambao sisi kwenye national team akicheza unasema yes, hawa ndio wenyewe ambao wanatakiwa kucheza. Unaona Msuva anavyocheza. Ni mchezaji fulani ambaye ana nguvu kubwa sana uwanjani. Yani energy yake ile ndio unaitegemea sana uwanjani. Wachezaji hao ndio ambao sisi tunaweza Mzamiru Yassin tunatumia kwenye national team na anafanya vizuri. Mchezaji mwingine ambaye national team anafanya vizuri, Sop. Unamwona Sop anavyocheza national team. Angalia speed yake, angalia jinsi ambavyo anajitoa kwa ajili ya team, unasema yes, huyu anaweza akafaa. Alikuja bwana mdogo Abraham Morris, alicheza mechi moja hapo, unamwona tu ana speed, ana nguvu, anafanya vitu vingi kwa wakati, unasema yes. Haji Mnoga mechi ya kwanza amekuja kucheza, akataka kucheza kama mpira wa Ulaya, kwamba nipige kwenye space nitulie.
Wakamwambia bro, hii sio Tanzania.
Agusa moja tuondoke.
Mechi ya juzi Algeria pale alipiga kazi sana, anaenda anarudi, anaenda anarudi, yani ile mimi ndo nafikiri ndo mpira wetu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kuna wakati hata national team call up kuna wachezaji ambao wanaweza kana wanacheza vizuri, lakini wakiwa soft sana kwenye jinsi ambavyo sisi timu yetu ya taifa mara nyingi inakuwa inafanikiwa na aina ya wachezaji ambao tunaendaga nao sio wachezaji ambao wanafiti kwenye kikosi. Yaani mimi si kwa aina ya ufundishaji ama kwa jinsi ambavyo timu ina display uwanjani, Emmanuel Amunike na huyu Amrouche siwezi kuwatofautisha sana. Sisi mwalimu ambaye aliingia hapa katikati akawa na falsafa za tofauti kwenye national team alikuwa ni Kim Poulsen, yule anapenda sana vijana.
Yeah, kuna vijana wadogo dogo.
Yani anapenda wachezaji fani vijana vijana, yeye ndo atengeneze waende. Sasa kwa national team, senior national team, sio mwalimu ambaye anaweza akakupa faida kubwa. Alikuja pia Etienne Ndayiragije, kocha yule Mrundi, naye pia ni mwalimu wa hivyo hivyo. Etienne Ndayiragije ni mwalimu pia ambaye mzuri sana kwenye kutengeneza. Yaani mzuri sana kutengeneza kwa sababu kama unakumbuka alifundisha Mbao ikampa jina kubwa, akajiunga na KMC, akaenda Azam FC. Yaani mwalimu fulani ambaye ukimpa vijana ana enjoy kufundisha. Sasa ukimpa national team sehemu ambayo ni ready made players, ni kama unaona anapata shida kidogo. Kazi kwenye timu ya taifa ya Burundi, Intamba Muruge ambaye anafundisha, lakini kuna wakati unaona anajaribu kuwaleta vijana kwenye national team kwa sababu ya kile ambacho kipo kwenye moyo wake. Kwa hiyo mimi ukijaribu kuangalia kwa miaka hivi karibuni aina ya walimu ambao wamefundisha timu za taifa, ukianzia kwa Monique, Kim Poulsen, Etienne Ndayiragije na huyu Amrouche. Namuona huyu wa sasa hivi na Monique wanafanana kiufundishaji na kile ambacho anakiamini. Hao wawili wa katikati walikuwa na vitu vyao ambavyo wenyewe wanaviamini kwenye soka la vijana na kucheza sana mpira. Yani tuwe tuna enjoy kucheza mpira kwa sababu vijana wengi ndio wanapenda hivyo. Hakuna kijana ambaye ataenda uwanjani atakwambia mimi na enjoy kukaba.
Yeah.
Kijana yote ataingia uwanjani ataenjoy kucheza. Lakini ukiwa na walimu ambao ni hawa wa aina ya kina Amrouche na kina Monique, watakuwa na wachezaji wale ambao wanaenda kupambana zaidi uwanjani. Ndio maana kipindi kile mwalimu yeye akamuita mchezaji mmoja alikuwa Mwantika, unamkumbuka?
David Montika.
Unaelewa sasa ninachomaanisha?
Mtafu yule.
Yani aina wale wachezaji. Kwa ndio maana yeye akamuona Mwantika anafaa national team. Nyinyi mna mchezaji wenu huko anacheza vizuri, sio ana ball control, Mtu wa kazi.
Mimi namtaka huyu.
Kwa hiyo nadhani umenielewa kile ambacho nilikuwa najaribu kuunganishia kwenye hao walimu.
Uzuri sana. Tumalize kwa hili kwa haraka haraka. Matokeo unaonaje kwa haraka sana?
Matokeo ya mechi gani?
Hii leo Stars na
Sasa matokeo si mechi haijachezwa?
wewe una kutabiri matokeo ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu.
Unataka nitabiri?
Nataka utabiri.
Akutabiri siwezi, lakini ninachojaribu kukiona kwenye mechi ya leo
Uwezi. Tunashinda tushinde.
sijui.
Okay. Au sare.
Hicho kushinda au sijui.
Au lolote sawa.
Chochote kinachotokea ni uwanjani. Sasa ukiniambia nitabiri kidogo ni mazoezi. Lakini ninachojaribu kukiona ni kwamba Sudani unajua wana mwalimu mpya. Wamempa kazi Steven Appiah kutoka, no, Steven Appiah, Kwasi Appiah. Nafikiri jina kama hilo, kutoka Ghana. Ndiye mwalimu wao ambaye ametambulishwa juzi tu, ametambulishwa Dubai. Unajua kutokana na ile system ya kwao, yes, alitambulishwa Dubai.
Yeah.
Mwalimu mpya kwenye national team ndo anaenda yani mechi yake ya kwanza ya kucheza kwenye national team akiwa kama kwenye bench ndo hii ambayo anaenda kuisimamia leo hii. Kwa hiyo kama nikisema niende na vile ambavyo Sudani labda alikuwa anacheza mechi za nyuma wakiwa na mwalimu mwingine, itakuwa pia ni jambo ambalo labda inaweza ikawa limebadilika. Inawezekana mwalimu kwa muda mfupi ambao amefundisha timu anataka kubadilisha hali ya timu kiuchezaji, japo sio rahisi sana kubadilisha vitu vingi. Wana wachezaji pia ambao ukiangalia wamekuwa na nyakati nzuri kwenye national team yao kwa jinsi ambavyo wanacheza, na kizuri pia mwalimu mpya naye ameenda na wachezaji wale wale ambao wanawatumia. Kuna baadhi ya wachezaji ambao tuliona akiwa na Al Merrikh walikuja kucheza na Yanga hapa. Al Merrikh sasa hivi amebadilika sana. Kikosi kikubwa cha wachezaji wao ni wa ndani na ni wachezaji wa national team ya Sudan. Wachezaji wawili tu ndio walikuwa wanatoka nje, mmoja anatoka Sudani Kusini, mmoja ndio yule anatoka Colombia, anaitwa nani? Angulo anaitwa. Kwa hiyo wachezaji wawili tu, the rest ni hao ambao mwalimu atafanya selection atawaita kwenye kikosi. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho pia tunaweza tukawa tunajuana nao kwa namna moja ama nyingine. Al Hilal Yanga ametoka kucheza nao sio muda, Simba ametoka kucheza nao sio muda, kwa tunajua wachezaji wao wanachezaji. Al Merrikh ndo hao tumetoka kuona majuzi tu wachezaji wao tunajua wanachezaji. Kwa hiyo tuna advantage hiyo ambayo sisi tunaweza tukawa tuko nayo. Kwenye matokeo sasa, mechi saa 1 kamili, saa 3 kamili utajua.
Kwa baada ya mechi. Kiwandamizi. Nikushukuru sana Mike.
Shukrani sana mzee wangu.
Sawa, lakini ile tena limekufa kwa sababu pale tumefeli.
Unaitwaje sasa mchezo? Unaitwaje?
Ah, wewe shafeli.
Wewe utaje?
Shafeli.
Ah, sawa nimefeli. Ah, utaje basi.
Bwana mwanamichezo popote ulipo, kama unafahamu ule mchezo ambao nimeonyesha Michael, utatuandikia chini kwenye comment hapo. Nimewaachia nyie mtusaidie kujibu. Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Asante na kwaheri sana.